Twende hapa mzee wa utopolo bwana. Wanasema huyu kocha aliingia ametokea South Africa. Katika mechi 6 hajashinda mechi hata moja bwana. Naona piga kelele kweli kweli kama hiki ni chuma cha Mjerumani.
Mimi naweza nikakwambia mpira miguu una mambo ya kikatili kweli kweli. Unaweza ngoja ngoja.
Kwanza unakubaliana hajashinda mechi hata moja.
Unaweza ngoja ngoja. Mimi mwenyewe kwanza baada ya kutangazwa huyo kwanza baada ya kugudukula kichwa cha Gamondi nikaanza kupeluzi peluzi. Kwa picha ya kwanza nilipostiwa kocha kutoka Algeria, bonge bonge hivi, jitu mtumba, bonge bonge hivi.
Huyu Ramovic.
Lakini sasa jioni tena ndo uongozi wa Yanga umemtambulisha chuma cha pua, anaitwa Ramovic.
Sid Ramovic.
Sidi Ramovic. Nikakuta uongozi wa Yanga umemtambulisha si Ramovic. Nikaona okay, sasa labda kocha yule kuna mambo ambao yameenda ndivyo sivyo. Nakwambia mipango sio matumizi. Lakini sasa kwa takwimu hizi ambao wanasema mpaka sasa hivi yupo mkiani, ana pointi zake 2, mechi 6, ana hajashinda hata mechi, ametoa sare 2, ina maana
Mechi 6 hajashinda hata mechi moja. Ametoa sare 2, goal difference 4, ana point 2.
ana pointi 2.
Kashika mkia.
Sasa naweza nikakwambia kwanza mpira wa Tanzania tofauti na mpira wa wenzetu. Ligi ya Tanzania na ligi ya wenzetu ni vitu tofauti. Naweza nikakutolea mfano Pila Gamondi, Pila Nabi. Nabi wakati anatoka hapa mpaka tulikuwa tunambeba kwenye mabega. Sijui una kumbukumbu hizi? Sijui unakumbuka. Kwanza alianzaga kocha yule tulikuwa tunambeba kwenye mabega, anaitwa nani kipindi kile cha Yusuf Manji, huyu anaitwa nani? Nani huyu? Kuna kocha fulani hivi na yeye kabla hajaondoka, kabla hajaja Nabi, kulikuwa kuna kocha ambaye tulikuwaga naye, ambaye kocha yule ameondoka hapa akiwa na mafanikio makubwa, alivyokwenda kule kafeli. Sawa eh? Alafu akaja Nabi, akaja hapa mpaka tulikuwa tunambeba kwenye mabega. Tunakumbuka ameondoka clean sheet na nani zile anaita unbeaten zilifika 49.
Nabi
Nabi huyo tunataka tukavunje, yani tunafika 49 tulikuwa tunalingana na Arsenali. Nabi huyo tulikuwa tunalingana na Arsenali. Tunakwenda kucheza mechi ya EF kule Mbalali kule Mbeya kule. Mwisho wa siku tunataka twende tukamgonga yule EF yule tufikishe unbeaten 50, tuvuke ile ya Arsenali. Wale watoto katuharibia shughuli. Huyo nani huyo? Nabi huyo. Mpaka tulikuwa tunambeba kwenye mabega kwa pira alikuwa analipiga. Lakini baada ya kuondoka amekwenda South Africa. Alipokwenda South Africa, kocha tulikuwa tunambeba kwenye mabega, kula kana kimbizwa na mawe. Ina maana kule kafeli. Kwa hiyo mpira wa South Africa tofauti na wa Tanzania, na mpira wa Kiujerumani tofauti na wa Kitanzania. Kwa hiyo huyu unayemuona wewe mpaka sasa hivi anasema anaburutamkia huko kwao. Unaweza ukashangaa kaja hapa, ukashangaa nacho kizungumza kwamba ni chuma cha pua, yakawa ni kweli ndio yazungumza kwamba ni chuma cha pua. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kocha huyu atakapoteremka hapa, atakayepata nafasi kama mimi rais wote Tanzania, nitakwenda uwanja ndege nitampokea pale. Na hisi kwenye kama hajateremka kwenye kesho kutwa, maana vijana watakuwa waanze kufuliwa, ujue tarehe 26, ujue bado siku 10 tu. Kwa hiyo sasa inatakiwa afike mapema, aanze kuwalisha tizi vijana la kimataifa, sio la kitaifa, la kimataifa.
hizi la Kijerumani.
Yani tizi la kimataifa, tizi la Kijerumani, tizi la chuma cha pua. Kwa hiyo inatakiwa ashuke siku mbili hizi hizi ili kwenda kuwalisha ule udambu wa Kijerumani. Kwamba kwenda kuagia misuli ya chuma cha pua. Kuna pira la chuma cha pua linakuja sasa hivi kaka. Sasa hivi kuna pira.
Mnawapa salamu gani watani zenu?
Sasa hivi linakuja pira la chuma cha pua. Kwa hiyo mimi salamu naowapelekea, tunaanza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Kwanza anakuja muda mwafaka, wananchi wakiwa wamejeruhiwa na hasira kali. Wananchi kwanza wanakwenda kukutana na mfumo wa pira kutoka Ujerumani, chuma cha pua. Kwa hiyo hasira tulizokuwa nazo ngoma kumkisi tunakwenda kumdondokea Al Hilal siku ya tarehe 26.
Wababe wale Sudani wale mzee wa utopolo.
Nimekwambia kwa pila hili ambalo huyu bwana ambalo mimi hata kama huko kwa na kamata ana pointi 2, anaburuta mkia hajashinda, lakini mimi najua kabisa akija Tanzania watu watakuja kukubaliana.
Ana pointi 2. Hajashinda mechi hata moja.
Kwani alikuwa anamjua Gamondi nani bwana wewe? Gamondi si tumekuja kujulia hapa baada ya kuanza kushinda 5-5. Mbona wakati anatoka huko tena kupata ufagio kama anaopata ufagio huyu? Baada ya kuanza Shinda 5-5 ndo tukaanza kumpa ufagio. Lakini mwisho wa siku sasa kumbe ikaja kubainika kwamba zilikuwa nguvu za Nabi na alitembelea ile nyota ya Nabi. Haya kaja huu sasa nyota yake yeye Pila Gamondi Pila Argentina, twende kazi baba 2024 25. Yule pale kafeli sasa hivi. 1-1, 2-2 mpaka mingine mechi mbili tumepoteza. Ah, kaka, acheni kocha aje. Kwa sababu bwana Ngwale mechi mbili watu wanaweza kuchukulia poa poa, mechi mbili nyingi point 6 kaka.
Nasema mmefanya maamuzi ya haraka mno mzee wa Utopolo.
Nimekwambia hivi. Unajua ule msemo, ngoja, unaujua ule wahenga nakwambia acha inyeshe tujue panapovuja, pakishavuja ndo unajua panavuja pale tunapaezeka, na sisi tushajua panavuja, palikuwa panavujia hapa.
Mechi mbili mnamfukuza kocha.
Kwa hiyo tushapaezeka. Nimekwambia uongozi wa Yanga naupa peace and love. Nimekwambia wamefanya maamuzi magumu kwa muda mwafaka. Ukimwona mtu yoyote watoto wa Mudi wale usije ukakuta wanasherekea, unaweza ukakuta wanaumia ndani kwa ndani wale watoto wa Mudi hawana maana wale kaka. Mimi nimekwambia mimi kaka. Yaani watoto wa Mudi wale sasa hivi wanajifanya anasherehekea kuondoka pila Gamondi pila Argentina, lakini wao unaweza kukuta naumia kimya kimya, maana alishaona kiwango cha Nabi cha Gamondi kimeshashuka. Kwa hiyo kama alianza na 5 ikaja 2-1 ikaja 1 ikaja 1, mechi ilikuwa inafuata uko unapigika. Sasa wameona ghafla boom, alafu sasa walichokuwa wanafurahia, unakumbuka juzi wakati tupo pale KMC tunafagia fagia ule uwanja pale, alitambulishwa kocha wa KMC pale, watakao wanasema kocha msaidizi. Sasa watoto wa Mudi walikuwa wanajua bado siku 10 kocha hajapatikana na watu wamekula kichwa cha Gamondi. Walikuwa wanajua kwenye mechi za kimataifa anakwenda kusimama kocha wa nani? Wa KMC. Kwa watoto wa Mudi ndio hapo walikuwa wanafurahia kwamba Yanga kwenye robo finali hiyo ni tena, kwa sababu amekuwa kocha KMC aenda akashindane kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga bye bye. Unaona bana? Ndio hicho nilikuwa nafurahia. Lakini sasa hii taarifa itakuwa imewashtua huko huko aliko kwamba Yanga hawa kumbe walikuwa wanatutega. Yaani unamwacha wanaondoka na kichwa cha mtu, lakini kumbe wanaleta chuma cha pua. Hawa Yanga ni hatari. Kwa watoto wa Mudi unaweza kukuta wanajizima data. Lakini wanajua kabisa Yanga sio wajinga kumwacha huyu kocha Gamondi. Hivi unamwachaje kocha Gamondi kama hujafanya mipango mbadala ya kumleta kocha mwingine, wakati tunaona mechi za kimataifa kesho kutwa tu hapa.
Una imani na Ramovic?
Nimekwambia hivi na Ramovic mimi nina imani naye, ni tena mimi namuunga ujaji wake. Yaani namuunga mikono, miguu, pua mpaka kichwa namuunga mkono mimi kaka. Nimekwambia kile chuma cha pua cheni kitue. Na alafu nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani tulivyopigika zile mechi mbili, yaani kuanzia mashabiki, wanachama, hata vielele vimewashtua. Hata viongozi wenyewe baada ya kupata ule ujiko kunywa supu sijui nini, tunafanya starehe kibao tunafurahi. Viongozi wa kwanza alikuwa amelala, mashabiki wenyewe tulikuwa tumeshabweteka. Sasa baada ya kuchapika, watu wameamka kaka. Ndio maana unaambiwa mng'atwa na jani, mng'atwa na nyoka. Si kwa kiliona hata jani anashituka. Kwa hiyo sisi tulishang'atwa na nyoka, kwa hiyo tumeshtuka. Alafu mechi zile bora tungekuja kupigwa mwishoni mwishoni, baba tumepigwa muda mwafaka. Ligi ndio kwanza mbichi. Unaona bana? Kwa hiyo bora tungepigwa mwishoni mwishoni huko pointi 6 nyingi kaka.
Lakini sasa
Mwishoni huko unaweza kukuta ligi inakwenda kuisha. Mtoto mmoja anahitaji pointi 9 au anahitaji pointi 6. Unasema ah, hapa ningekuwepo na zile pointi 6 zile. Sasa hivi ningekuwa natangaza ubingwa. Kipindi ushapotea.
Maliza ile hapa mzee wa Utopolo. Simba Sports Club hapo kileleni. Pila Jerumani limekwisha kutua Young Africans. Unawapa salamu gani?
Kwanza niwaambie watoto wa Mudi. Sasa hivi wanapiga kelele kuhusiana na uwanja wa KMC. Na sasa tunasema tumemfuata mai wetu, watu wamesafisha uwanja, wamemkuta mpaka paka kaandikwa ubaya nani, paka kaandikwa kwenye kichwa chake. Huu ndio uchawi ubwela. Haiwezekani kaka. Watoto wa Mudi wale pale. Wakati akina Ally Kamwe wanasafisha uwanja pale, wamemkuta paka kaandikwa uchawi ubwela. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Mudi, tumemfuata mai wetu na ratiba ya TFF washatoa, wanasema Yanga itacheza. Maana mara ya kwanza alikuwa anasema labda TFF atatugomea kucheza ule uwanja. Sasa TFF ashatubariki kwa mikono yake miwili kwamba tutakwenda pale pale KMC. Ukisikia vyuma vimeumana ndo hii hapa. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, huo msimamo wao wanaoongoza huo unafananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo au ananing'inia kama embe. Baba, mimi mechi itakayofuata ni tarehe 30 na hii mechi ya Fountain Gate ishatoka, si ndio hivyo? Sasa tukitoka mechi ya kimataifa tarehe 26 tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo. Sasa Namungo yule moto nitakayempelekea Al Hilal Yaani pira kutoka Ujerumani, chuma cha pua, moto utakao toka nao kwenye mechi za kimataifa na kwenda kumpelekea mpaka Namungo kule kule kwake, wataka sitake. Watu wameumia kuhusu hili. Kaka, nimekwambia niwaombe mashabiki wa Yanga wasiteteleke, mwanaume wa kweli ateteleke, atuboi atupoi. Waandike, waangalie jezi daima mbele nyuma mwiko. Tunakwenda kwenye mechi za kimataifa, hatuwezi kukaa kilelama. Yanga bingwa tena. Uongozi wa Yanga umefanya kitu sahihi. Very good, very much. Peace and love.